I saw some spirits had been released.
Ya kuwahijack watu,
A spirit of hijacking people, to hijack school children, to hijack priests, just to hijack people generally.
kuwahijack watoto wa shule, kuwahijack wachungaji, kuwahijack watu na wanapeleka kuua.
And they were taking them to be murdered.
Sauti nasema hivi, tupinge hii roho mapema
And our voice said this: let us contend with this spirit early
kabla ijachukua mizizi.
before it takes root.
Tupinge hiyo roho mapema
Let us contend with this spirit early
kabla ijachukua mizizi.
before it takes roots.
Ninajua Mungu akileta jambo
I know that when God brings a matter,
anaonyesha jambo ambalo linakuja.
He shows that which is to come, so that you may start preparing yourself early.
Mwanze kujiandaa mapema, muharibu mipangilio hizo.
Let us distort these plans.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaamini hivyo, hakuna mtu atatekwa,
I believe that way. There is no one who will be held captive.
hakuna mtu atatekwa.
There is no one who will be held captive.
Mtoto wako kwa shule atatekwa.
Your child in school will not be captive.
Hey, sema amen.
Amen.
Mke wako atatekwa, mume wako atatekwa, jirani yako atatekwa.
Your wife will not be held captive. Your husband will not be held captive. They will not be held captive.
Kuomba kwake mtu mwenye haki
The prayer of a righteous person availeth much when he prays diligently.
kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu
Elijah was a human being of the same kind of us.
wa tabia moja na sisi, akaomba Mungu akajibu.
And he prayed unto God, and God answered.
Isaya 41
The book of Isaiah 41.
inatutia nguvu tunapojiandaa kwenda kuomba kwa sababu ya hiyo jambo.
It encourages us as we are going to pray about that matter.
Mumesikia kwa taifa watu wamepotea,
You have heard in the nation that people have gotten lost.
wajaonekana mpaka leo.
They haven't been found until today.
Kuna roho.
There is a spirit.
41
Isaiah 41 from 10.
kuanzia 10 utasoma mpaka 16.
We shall read up to 16. The Bible says in Isaiah 41:10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. All who rage against you will surely be ashamed and disgraced. Those who oppose you will be as nothing and perish. Though you search for your enemies, you will not find them. Those who wage war against you will be as nothing at all. For I am your Lord. I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you. Do not be afraid, you worm Jacob. Little Israel, do not fear. For I myself will help you, declares the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. See, I will make you into a threshing sledge, new and sharp with my teeth. You will thresh the mountains and crush them, and reduce the hill to chaff. You will winnow them, and the wind will pick them up, and the gale will blow them away. But you will rejoice in the Lord, and the glory of the Lord of Israel will be upon you.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watataharika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Usiogope, Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni Mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria, chenye meno. Utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema usiogope,
The word says, do not fear,
maana mimi nipo pamoja nawe.
because I am with you.
Mungu ako pamoja nawe.
The Lord is together with us.
Nataka nikuambie mtu wa Mungu, ujumbe unapokuja Mungu anajua, ndio sababu ameleta
I want to tell you, man of God, when a message comes forth, God knows it all. And that is why he has brought it forth.
na amesema ako pamoja nasi.
And he has confirmed that he is together with us.
Wangapi wanaamini hivyo? Sema amen.
How many of us believe? May you say amen.
Watu wenye Mungu ako pamoja nao,
The people that the Lord is together with them,
maandiko nasema hawataogopa.
the scripture says that they will not be afraid.
Kwa nini?
Why?
Hatuwezi ogopa kwa sababu tuko na Mungu.
Why shouldn't we be afraid? Because we have God with us.
Usiogope, usiogope kusimama mbele ya adui yako, maana uko na Mungu, hata kufanya chochote.
Do not be afraid. Do not be afraid. Do not be afraid to face your enemy, because you have God. There is nothing that he will do to you.
Ukiwa na Mungu, huyo ndio final.
When you are with God, He is the final person.
Usiogope,
Do not be afraid.
usifadhaike,
Do not be dismayed, because I am your God.
maana mimi ni Mungu wako. Amesema usifadhaike.
He has said, do not be dismayed.
Sijui nitaanzia wapi, sijui nitaanzia kuja tu kwa nyumba ya Mungu, mwambie Bwana, umesema ni hapa tu, hii madhabahu itanitetea.
I don't know where I will start from. Just come to the house of the Lord and tell God, you have said it's just here. This altar will defend me.
Kwa hivyo madhabahu ya Mungu ikutetee.
Therefore, let the altar defend me.
Hakuna mtu atalaani Israeli,
There is no one who will curse upon Israel.
hakuna mtu atakulaani.
No one will curse you. Do not be afraid.
Usiogope. Mtu akishtuka asema nitakulaani, mwambie laani.
And when somebody threatens you, tell them you curse you, just tell them to go ahead.
Si watu wanawasoma ati mama amenilaani, walikosea mama nini?
My mother has cursed me. What did you do to her?
Hakuna laana kwa Israeli,
There is no curse unto the house of Jacob. There is no curse.
hakuna hata uchawi.
There is no witchcraft as well.
Ati sijui nani amenilaani, nikataa watoto wengine.
So and so has cursed me.
Zaa watoto wako, leta tubariki kwa madhabahu hapa,
Bring forth your children for dedication unto the altar of God, that they may receive wisdom.
wapokee hekima. Ati mdomo ya huyo mtu ni kali, wache kuwe kali hata kushinda pilipili.
Let it be that bitter.
Hakuna mtu atakaye laani Israeli, hakuna mtu atakaye laani nyumba ya Yakobo.
There is no one who will curse Israel. No one will curse the house of Jacob.
Eh? Sema amen. Hakuna.
Amen.
Sema hakuna mtu atanilaani,
There's no one who will curse me.
hakuna mtu atakulaani.
There's no one who will put a curse on you.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Maandiko yanasema Bwana atakuwa pamoja na wewe.
The scripture says that the Lord will be with you.
Sasa kama Mungu ako pamoja na wewe, nani atakulaani?
So if the Lord is with you, who will curse you?
Nani atakuroga?
Who will bewitch you?
Nani atakuua?
Who will kill you?
Usiogope, sema amen.
Don't be afraid.
Amen ya nguvu. Kama unakubaliana na mimi,
If you agree with me, may you say an amen.
useme amen.
Hujarogwa,
If you haven't been bewitched, I have been bewitched.
mimi nimerogwa kwa miaka 60, siwezi tambua kama nimeniroga.
But in the 60 years, I cannot even count.
Picha zangu zimeenda mpaka zingine zimerudi
My photos have gone and they've brought them back.
kutoka Mbale kwa mlima huko, zilirudi.
From Mbale at the mountain top, they've come back.
Niko nayo kwa nyumba, inatoka kwa mganga.
I have it in my album. It comes from a magician's place.
Wakati tunaita fire mahali jina lako liko, mahali picha yako iko, moto inawaka huko.
When we call upon fire where your name is, where your photo is, that fire is there.
Walirudisha vitu, wengine walienda mpaka Kisii
They brought them back. Others went to as far as Kisii, a big magician.
kwa mganga mkubwa sana. Tena huyo mama mwenyewe alikuja kuniambia,
And that woman by herself, she came and confessed.
akasema walienda wawili.
And she said they went the two of them.
Kwa sababu gani?
Why?
Nikamuuliza, na mimi hata sikujui walienda kuniroga kwa Akasema kuna watu wako kwa kanisa yako
And I said, I don't even know you. Why were you bewitching? And she said there are people who are in your church who were supposed to die.
wenye walitakana ungekufa, lakini wakiwatafuta wananipata mimi nimesimama.
But when they look for you, they find me standing.
Sema amen.
Amen.
Wakati mwingine unipikie kuku kubwa hivi nikule.
At times, just bring me chicken that I may eat.
Sasa wakasema badala ya tuue kwanza huyu ndio tupigie ule.
And they said instead of us killing her first, so we let us start with you first.
Mganga akasema huyu hawezekani, huyu hawezekani, na mkiendelea mtakufa.
The magician said it's not possible. It is not possible. And when you continue, you will die.
Akawatupia picha wakaenda, hawakuridhika, wakaenda mpaka Mombasa, wakafika kwa waganga wakubwa.
And they threw the photo unto them and they went. They were not satisfied. They went to Mombasa. They got to the big magicians in Mombasa.
Huyo naye akasema siwezi.
He said, I cannot dare.
Wakatoka wakaenda Uganda.
They left and they went to Uganda.
Sasa hapo ndo alifungia breki,
That is where they took a break and stopped.
wakasema po.
And they said, we are done.
Mmoja akakuja
One of them came.
akaniambia tutaka kuokoka.
And he said, we want to get salvation.
Nikauliza, na sasa wewe na mimi?
And I said, between you and I, I do not know you.
Hata mimi sikujui. Akaniambia kuna watu wengi tauni wanakulia,
And he said, there are so many people who are crying over your name.
majini yao imekufa.
Their idols have died.
Nikamwombea wokovu, mpaka leo bado ameokoka.
I prayed for salvation upon her. Until today, she's born again.
Nasema nini? Hakuna mchawi katika Israeli,
What am I saying? There is no witchcraft in the house of Israel.
na mtu yoyote ambaye atapigana na wewe, Mungu atapigana na yeye, kwa sababu Mungu atakusaidia.
And whomsoever who will fight with you, God will fight with that person. Because God will help you.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Sema Mungu atanisaidia.
Mungu atanisaidia.
Haijalishi unaishi maisha gani, ninasema Mungu atakusaidia.
Regardless of the kind of life you are living, I am saying that God will help you.
Kama nilisaidia,
If He helped me, He will help you as well.
atakusaidia pia. Nasema atakusaidia.
I am assuring you that He will help you.
Nasema atakusaidia.
He will help you.
Nasema atakusaidia.
God will help you.
Haijalishi dunia itasema nini, haijalishi jirani atasema nini, Mungu atakusaidia.
Doesn't matter what the world will say. Doesn't matter what your neighbor will say. God will help you.
Sio mimi nimesema,
It is not I who has spoken.
ni Mungu amesema atakusaidia.
It is God who has spoken. That He will help you.
Mungu atakusaidia, atakushika.
God will help you. He will hold you.
Amesema nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika mkono wako wa kuume.
He has said that He will help you. I will strengthen you. I will hold your hand on my right hand.
Mungu akishika mkono wako
When God holds onto your hand and He walks with you, who will be against you?
atembee na wewe, nani atakuwa kinyume chako? Laiti ingekuwa unanisikia mambo ninayoongea, ungeshangilia, maana ni ufunuo mkubwa.
If only you would listen to me, the word that I am speaking, you would have applauded because it is a great revelation.
Haujui watu wangapi wamekutafuta, haujui mita ngapi umepita.
You don't know how many people have sought you.
Mungu atakuinua.
God will uplift you.
Anasema usifadhaike, usifadhaike,
And He says, do not be dismayed. Do
Atatuma na upepo itakokota maadui, itawakokota kokota taka.
He will send it forth. And that wind will collect your enemies. It will them.
Hey, sema amen.
Amen.
Ati iko kahaba anasumbua wewe, anasumbua mtoto yako, amuru upepo wa kisulisuli.
There are harlot who is disturbing you, disturbing your daughter or son. Just command that wind.
Hey, sema kisulisuli.
The wind.
Kisulisuli inaenda
It rotates.
ikipata hata inazunguka kwanza hivi.
Finds as it gains momentum.
Mahali upepo wa kisulisuli inapita, boma yote ni safi,
Where it passes by, it cleans.
inakokota vitu.
It cleans everything.
Sijui kama mmeshaona kisulisuli.
Have you ever seen that wind?
Kisulisuli kipita kwa hiyo boma,
When it passes in that home,
utapata boma ni safi,
you will find that home very clean.
imekusanya takataka yote.
It will collect all the dust.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu vinafaa kukusanywa,
There are things that need to be collected. To be collected.
kukusanywa. Upepo wa kisulisuli
That wind,
ikusanye na iwatupe mbali.
may it collect them all and throw them away.
Na kutia moyo, nasema hivi,
I am encouraging you this way. Do not be afraid.
usiogope wala usifadhaike, maana Mungu yuko pamoja nawe.
Do not be dismayed, because God is together with you.
Mungu akiwa pamoja nawe, nasema fura.
When God is together with you, be proud.
Ukikula bondeni fura,
When you eat in the hotel,
ukiongea na adui fura.
you speak to your enemy.
Kufura, nani anajua kufura?
Who knows how to be proud and brag
Mpaka nasema na huyu mwenye amefura tu kifua huyu anatokea wapi?
until they wonder. This one who is just, it is not just about that, it's about the anointing of God.
Hata sio kufura kifua, ni upako, una Mungu. Hey, sema amen.
Amen.
Saa ingine tunatembeaga kwa barabara tukikuta maskari wapi wapi wapi.
At times we walk, we pass by policemen.
Napendaka kuwa na maji na soda hapo ndani kwa gari.
I always like to have a bottle of water and soda in the car.
Ambia mzee, unatuacha tu hivyo, hata soda hakuna.
And you're just, how are you leaving us?
Nikamwambia oh, soda
Not even a bottle of soda, and I give it to them.
maji hakuna. Sema oh, maji iko.
Water, it is here, you can have.
Na wanachukua sema hii imebarikiwa, hii ya mhubiri imebarikiwa.
And they take and say, this one is blessed.
Sema amen. Fura.
Amen.
Maana kukaa kama mtu amepotea.
Don't just sit as if you are lost.
Uko kwako ndo unakaa kama mtu amepotea.
You are in your home, but you are very, when you are with God, be proud.
Hapana. Ukiwa na Mungu fura. Kufura sio kiburi.
It's not being proud.
Yaani uko sawa.
It's okay.
Na maadui wakikuja pale hata sikupati tiketi, wacha kuja.
I am not giving you a seat. Let them come.
Waambie umekuja.
Ask them, you've come.
Karibu.
Welcome.
Unasemaje?
What are you saying?
Mimi ndio nimekuroga sana.
It is I who has bewitched you, but I have come today.
Lakini leo nimekuja. Nataka Mungu wangu huyu.
I just want your God.
Fura. Namwambia nataka wangu huyu.
You want this, my God?
Mwambie sawa.
Say, okay.
Wacha leo maandiko itimie.
Let today the scripture be fulfilled.
Nitapika chai, tutakunywa meza moja.
I will make tea, you will drink, we shall drink from one table.
Mwambie mwenyewe koroga sukari yako.
Just put the sugar for yourself.
Kama Mungu hatatenda,
If God will not do it, how will we believe?
utaamini namna gani? Nataka siku moja hapo mkuje na watu wenye wamewaroga.
I want one day you come with those who have bewitched you.
Mimi kuna kitu Mungu amenipromise ya ajabu.
There's something that God has promised me.
Yaani sijui wacha nikuambie kidogo.
Let me tell you a little bit.
Unaweza kuwa kwa home cell kitu kama itokee.
You could be in the home cell and something like this comes forth.
Tulikuwa kwa mkutano.
We were in a meeting,
Sauti nasema unajua watu wengine hapa sio wanadamu.
and a voice said, do you know some people over here are not human beings?
Naongea mambo ya kiroho, siongee hapa.
I am speaking of spiritual matters.
Nikasema imekuwaje tena?
And I Said, how is it possible?
Akaniambia omba.
And he told me to pray.
Omba watu wale duplicate.
Pray
Duplicate.
that the duplicate, the two in one, that they may change
2 in 1. Wageuke vile wanakuanga nyoka zao.
how they are.
Nikaanza katika jina la Yesu.
And I prayed in the name of Jesus.
Kama wewe hapa ni mfano na wewe ni nyoka, naamuru.
If you are a duplicate and you are a serpent, I command.
Mtu mmoja akaanza akakuwa nyoka
One person fell down and turned into a serpent
mbio na akapotelea msituni.
very quickly, and he disappeared in the bush.
Nikasema Mungu, maono gani hii?
He said, God, what kind of a vision is this?
Wacha nikuambie,
Let me tell you,
kama ni Mombasa utapata wengi.
if it is in Mombasa, you'll find
Kuna watu wanaweza ona ni wanadamu lakini sio wanadamu.
there are people you'll think they are human beings, but they are not.
Inahitaji mtu mwenye amefura.
It needs somebody who is courageous.
Simama kama unaongoza maombezi.
Stand if you are leading the intercession.
Sema kama kuna roho hapa, kama kuna mtu amegeukaka kuku, geuka.
I command if at all there is a spirit here. If there is someone here, turn.
Utasikia jogoo inalia kokorioko.
You will hear the cock crowing.
Endelea mbele.
Continue.
Kwani wewe ndio umembadilisha?
Are you the one who has changed that person?
Tusiogope.
Let us not be afraid.
Nilikuambia Tuesday
I told you on Tuesday, let us be courageous.
tuwe wajasiri. Hizi ni miaka mpaka tuwe wajasiri,
These are years that require us to be courageous,
kwa sababu ni miaka ambayo inahitaji ujasiri.
because they are years that require courage.
Wenye wanatumika, wenye wanafanya kazi hapa kwa madhabahu, inahitaji ujasiri.
For those who serve here at the altar, you need that courage.
Tunataka kuomba
You want to pray.
hiyo roho, tuambie hautahijaji mtu mahali,
That spirit, we are sure that it will not hijack anyone.
hautakamata mtu, hautahijaji mhubiri yoyote, hautahijaji mfanyabiashara yoyote, kwa jina hilo la Yesu.
You will not ensnare somebody. You will not ensnare any preacher. You will not ensnare any business person in the name of Jesus.
Sema amen.
Amen.
Wapendwa, tunapoongea mambo ya mamlaka, furahi.
Brethren, when we speak about authority, we rejoice.
Mkristo mwenye ana mamlaka.
A Christian who has authority.
Sijasema mwenye anaimba imba anaringa, nasema mwenye ana mamlaka.
I'm not saying, I am speaking of one who has authority.
Ukiimba sio kuringa.
When you sing, it's not being proud.
Bwana ni tuimbe. Bwana u sehemu yangu. Saitani atakuwa huyu. Kitaka mtu amekuja kama amefura.
Need somebody who has come courageous.
Nasema mighty God. Tusimame.
Let us stand.
Bwana use. So naona kuna tofauti.
There is a difference.
Shetani anaona huyu
The devil will see this one.
sio wa kuchezea.
He's not one to joke around with.
Amen.
Amen.
Nasema hivi,
This is what I'm saying.
mimi nikiwa peke yangu, nikiwa natembea peke yangu, natembea kama nimefura.
When I am alone, I walk in courage.
Mtu ataanza na huyu
Somebody will wonder.
anaonekana ni mtu mwenye nguvu.
He looks to be very having strength.
Na ni kweli Mungu ametupatia nguvu.
It is true God has strengthened us.
Aliye ndani yetu ni mkuu.
That one who is in us is great.
Aliye ndani yako ni mkuu.
The one who is in you is great.
Aliye ndani yako ni mkuu.
The one in you is great.
Waimbaji sema fire.
Fire!
Aliye ndani yenu.
The one who is inside of me,
Huyo mwenye mnaimba mnamsifu naye.
the one you praise him is great.
Alafu kusimama unajua umesimama wapi.
And then when you stand, you know how you're standing.
Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka 11. Hiyo ni neno tu la mamlaka.
That is the word of authority. The book of Philippians 2 from 16.
Bible says, as you hold firmly to the word of life.
Wafilipi 2 endelea mpaka 11.
The book of Philippians 2 from verse 6, it says, "Who, being in the very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father."
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Amen. Sema amen, mpendwa.
Amen.
Kwa hiyo tena Mungu alimdhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vyote vya chini ya nchi. Wapendwa, wacheni kucheza.
Brethren, let us stop joking.
Beba hiyo jina vile iko.
Carry the name as it is.
Na kama hujawahi nguvu ndani ya jina la Yesu,
And if you've never seen power in the name of Jesus, tell the Lord God, I want to see.
waambie Baba, ninataka kukujua, nataka kuona nguvu yako.
I want to see the power.
Hiyo ni nguvu ya mamlaka,
That is the power of authority.
jina ambalo tumepewa.
The name that we have been given.
Jina la Yesu lina mamlaka mbinguni, lina mamlaka duniani, lina mamlaka chini ya bahari.
The name of Jesus. It has authority in heaven. It has authority on earth. It has authority under the earth.
Shetani hana kitu anaweza fanya kwa jina la Yesu.
The devil has nothing that can do in the name of Jesus.
Sema shetani hauna kitu anaweza fanya kwa jina la Yesu.
The devil has nothing to do in the name of Jesus.
Ndio sababu nakwambia wakati tunapoomba,
And that is why I tell you when we pray,
wachanga kuomba kama yatima.
stop praying like an orphan.
Yatima amefiwa na wazazi,
An orphan has been bereaved by their father.
lakini wewe Mungu ni mzazi wako na amekupa mamlaka.
But you, God is your parent, and He has given you authority.
Wacha kulia hapa, unalia baba yako ndiye alipotelea, unataka kwenda kumfanya.
Stop crying about your father who got lost. What do you want to do to him?
Baba yangu alikuwa dereva, nikasikia niendea Tanzania akapotea huko.
I heard that he went to Tanzania and disappeared.
Unataka kufuata yeye?
You want to follow him there?
Tunaongea na wewe.
Am I not speaking to you?
Saa ingine unalialia hapa, sijui ungekuwa na baba yako.
You cry if at all my father was there.
Uje baba kale kalevi.
That drunkard father.
Hata unakalilia.
You're crying over him.
Sikia.
Mtu wa Mungu, kama umezaliwa umeshazaliwa.
Listen, if you are born, you're already born.
Enda mbele, songa mbele.
Move forward, press forward.
Hata kama hujui kabila yako, songa mbele.
Even though you don't know your tribe, move forward.
Wewe mwenyewe unaweza kuamua kusema yangu kabila inaitwa mawe, basi tunasonga mbele.
You can decide and make your own tribe and you move forward from there.
Ati sijui mimi ni kabila gani?
I don't know what tribe is mine.
Wapendwa, nataka kujua kabila.
You want to know your tribe.
Siku utajua kwanza jina ya kabila yako, hata utashtuka.
The day you'll know the name of your tribe, you'll be astonished.
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Mungu alikirimia hiyo jina uwezo na mamlaka.
God, He gave us that name. He gave it authority.
Kama kuna mtu anasumbua anga yako, anga anga,
If there is somebody who is tormenting your spiritual realm,
so unajua kuna mtu tu ako tu vita na wewe,
there's somebody who is just at war with you.
ukiamka saa kuomba unasinzia.
When you wake up to pray, you slumber.
Iko mtu amesimama kwa anga asema hautaomba,
There's somebody who is standing, vowing that he will not pray.
anasimama kwa anga yake anakuangalia,
He stands on your spiritual realm.
elekeza mkono huko, waambie wewe
Face that side and face him or her and tell him you are falling down.
unaanguka, hautanitesa kwa anga yangu,
You are not going to torment me in my spiritual realm.
hautanisumbua kwa anga.
You will not disturb me in my realm.
Kuna mtu kama hiyo, ati kwa nyumba yako unasikia miguu ya watu natembea kakara kakara kakara,
Do you have such a person in your home? You hear footsteps at walking on the roof.
ati wanaomba barua serikali wapatie tu wawe na uhuru ya kukimbia.
They are asking for permission that they may run.
Wakipewa barua dunia imeisha.
When they are given that authority, one is gone.
Yaani mchawi anaomba barua
A witch is asking for permission
ya kuzunguka uchi.
to move around naked.
Sasa Jacob tulikuwa tunaenda wapi? Naivasha, Limuru.
We are going to Limuru.
Tukapita hapo Sega, tukaenda, ilikuwa ni mteremko ya Sega ndio ende Ugunja. Mama tu mzuri mwenye amepaka mafuta.
A woman.
Nilikuwa mbele, simuliona.
He was in the front and I saw.
Angalia kwa mkono iko maua, hapa natembea uchi wa mnyama.
She was walking naked
Na amefunga nywele zake.
and her hair is tied.
Anafanya mazoezi.
She was doing her exercise.
Yaani unashangaa jamani, mtu tu wa Mungu.
Until you wonder,
Siku moja utakamata hao.
one day you will take hold of these people.
Mamlaka iko.
We have the authority.
Kama kuna mtu anasumbua anga yako, anasumbua kazi ya mikono yako, mamlaka iko.
If there is somebody who is tormenting your realm, the work of your hand, authority is there.
Ufunguo wa kufungua iko.
The keys to open, we have them.
Sema jina la Yesu ni fire.
The name of Jesus is fire.
Jina la Yesu ni fire. Jina la Yesu ni fire. Jina la Yesu ni fire. Hapa kama kuna mtu ana pete, ya uchawi, hawezi toka naye hapa.
Here, if there is somebody having those rings, you will not live here with him.
Hiyo inaenda.
That one will disappear.
Kwa kweli hapa kuna mwenye aliwekanga hapa.
In the choir, there's one who used to put it on the thumb.
Muliona? Mlijua?
Did you know?
Kuna mwimbaji hapa alikuwa mwanaume aliweka pete hapa.
We used to have a man who had a ring on the thumb.
Musa, unakumbuka wapi? Lakini mtu akikuvalia pete anamaanisha nini?
What do they mean?
Sasa tukawa hapa na maombi fire, akakimbia nje.
We had a fiery prayer and he ran out.
Mimi siwezi sawa, ni kiongozi anaweza kukuita hapa, lakini hata kama nakujua, wacha niombe tu Mungu agongane na wewe hapa.
Even though I know you, I just pray that God meets you where you are.
Pete ilipotea.
That ring disappeared.
Wengine pia wenye walionekana mwili, pete zikapotea.
Others also theirs got lost as well.
Hata kama uko nazo hapa tatu,
Even though you are having them, three of them here,
utaongojea, utaona hata kama ingine ulificha kwa kibeti.
you wait, even if others are on your thumb.
Sema amen.
Amen.
Sema vitu yote nimeficha kwa kibeti.
Everything that That is hidden in the heart.
Rudia, vitu yote imefichwa kwa kibeti zinatolewa, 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 zinatolewa.
Vitu yote imefichwa inatolewa, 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 they are being removed.
Sasa ukiona mtu akiamka na kibeti, mzuie.
If you see somebody waking up with a handbag,
Omba kulingana na mamlaka.
pray according to the authority.
Jina la Yesu limepewa mamlaka mbinguni,
The name of Jesus has been given authority in heaven, on earth, and even under the earth.
duniani na hata chini ya bahari. Sisi kazi yetu kubwa kanisa
Our work, our biggest work, the church, is to control the world through prayer.
ni kucontrol dunia through prayer. Kama hujui, unaweza kaa hapa lakini una control Kenya.
If you do not know, you could be sitting here and you're controlling the nation, Kenya.
Unaweza kaa hapo na control dunia.
You could be here and you're controlling the world.
Hiyo ni kweli.
That is true.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipozaliwa akapelekwa kwa ubatizo
When Jesus was born, he was taken for baptism,
akiongozwa na Roho.
being led by the Spirit.
Baada ya ubatizo aliinuliwa jangwani.
And after baptism, he was taken to the desert.
Huyo ni mwana wa Mungu,
That is the Son of God.
ameenda kuomba
He had gone to pray that he may be fulfilled.
atiwe nguvu. Kuna wahubiri lakini jamani, mtandao hii watu wamechanganyikiwa.
People are confused social.
Wengine wanapinga damu ya Yesu, wengine wanapinga maombi, wengine wanapinga.
Others are against the blood, others against prayer.
Wachana nao,
Leave them alone.
wacha misingi zingine zipite, baki kwa msingi yako.
Let those foundations go by. Retain your foundation.
Msingi yetu ni prayer.
Remain on your foundation, which is prayer.
Sema prayer kwa nguvu.
Prayer.
Kiwacha maombi, giza inaanza kusonga karibu na wewe.
When you leave prayer, darkness will start coming closer to you.
Maombi ni sawa na kuni unaongeza kwa moto.
Prayer is likened like fire in the fire.
Kwa nini unaongeza kuni kwa moto?
Why would you add?
Moto iendelee kuwaka.
So that the fire may continue burning.
Moto ikiwaka, panya zitatembea, mende zitatembea.
When the fire burns, those things will not walk. Those cockroaches will not walk.
Unajua hiyo?
Do you know that?
Ongeza kuni, moto iwake
Add fire. So that the fire, add firewood so that the fire will burn, and that is how you grow.
na unakuwa. Yesu baada ya kutoka maombi alitiwa nguvu,
When Jesus left the prayer, wasn't he?
ndiye akaanza kazi.
That is when he began the work.
Kanisa limejengwa kwa msingi,
The church has been built on the foundation
kwa misingi ya mitume na manabii.
of prophets.
Na Yesu akasema mwenyewe akiambia Petro,
And Jesus said, as he told Peter, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not overcome the church.
juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haiwezi kushinda kanisa. Mpendwa, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa.
Brethren, you are not the type to be defeated. You are not the type to be defeated.
Sema mimi sio wa kushindwa.
Mimi sio wa kushindwa.
Milango ya kuzimu haiwezi shinda kanisa.
The gates of hell shall not overcome the church.
Yaani mambo mengine nataka ukiri na nguvu.
Some things you need to confess with power.
Wacha kukaa hapo na unaogopa.
Stop being there just afraid.
Hata ukiombea mtu unagonjeka, wewe uko wapi?
When you pray for somebody who falls sick, where are you?
Eh? Mungu amekuita, amekupatia jukumu, fanya.
God has called you and given you that task. Go ahead and do it.
Kwani kama tungeogopa kuombea wewe ungekuwa?
If at all we would have been afraid, would you be there?
Eh? Ungekuwa?
Would you be there?
Kama tungeogopa kuombea ungekuwa?
If at all we were afraid, would you have been there?
Wewe unajua tumepata mapanga ngapi?
Do you know how many punches we've encountered?
Na makucha mrefu kama hii.
Those long nails.
Sijasema utoe makucha yako hapa. Lakini ujue kugwara watu tu ndio shida.
But be careful not to scratch others.
Hata unaogopa. Mungu amekupatia kazi ya kufanya na unaogopa.
You are afraid.
God has given you work to do. Why are you afraid?
Usikuje kwangu na kiherehere hiyo.
Do not come to me with that.
Ati nilikuwa naona tu nikaogopa. Usijali.
Don't you dare.
Afadhali kaa huko.
It's better you stay far.
Sina muda na watu waoga.
I hope I have no time with the cowards.
Wewe unajua kuna watu wametolewa kwa meno ya simba.
There are people who have been snatched from.
Hata mmoja ni wewe.
One was,
Ilikuwa rahisi.
was it easy?
Kuna pasta mmoja alienda kuombea mtu amesambwa, mtu amesambwa vibuyu
There's one pastor who went to pray for somebody with mediums.
na kaandika moto.
And he called on.
Alitoka hapa damu ilisha kwa mwili.
He left there and he didn't have blood.
Anapeleka Kisumu akakufia kwa njia.
He was taken to Kisumu but died on the way.
Unaona?
How do you see that?
Okwacha alienda kuombea mtu
Pastor Kwach went to pray for somebody
kule Matausi.
there in Matayos.
Alisikianga tu rungu kwa magoti. Anainama hivi pambi tena. Ya akaendelea mpaka akaombea yule akapona.
He continued and he prayed for him until he was healed.
Wewe unafikiria mchezo, neema ndio umepata.
Do you think it's a job, the grace that you've obtained?
Eh? Kuna ndugu mmoja hapa alikuwa kiherehere sana.
There's one brother here who was very,
Alikuwa sijui bodaboda ya baskeli.
I don't know if he was a boda boda rider.
Kwenda wewe usicheze na vitu.
You should not joke with.
Kuna vitu vingine Biblia inasema usiwekee mkono mkono kwa watu.
There are things, do not just lay your hand unto people.
Akaingia kwa boma moja.
You entered one home.
Akaomba, akaomba, akaomba.
He prayed.
Na kuwekea watu mkono kwa boma. Alitoka, alikufa usiku hiyo.
Lay. On that night he passed on.
Ukiona umepata neema ya kuokoka,
If you found the grace of salvation,
kuna watu walisimama
there are people who stood in the gap.
walitoa maisha yao, ndio wewe leo uko, ndio leo wewe unang'ara kwa sababu ya maombi ya mtu alikusaidia.
They sacrificed their lives so that today you are there. And that is why today you are there, looking good because of somebody's prayer who helped you say amen.
Sema amen. Hata mimi maombi ya baba yangu wa kiroho
Even the prayer of my spiritual father is what is making me live until today.
ndio imefanya naishi mpaka leo. Nikikumbuka huyu mwanaume
When I remember that man,
nasema Mungu, laiti angekuwa,
I say, God, if only he was there, I would not have forsaken him.
singemwacha bali alinisaidia kutoka mahali.
He helped me to come from somewhere.
Miaka 18 mgonjwa,
18 years I was sick.
hauna uzima, unaona mapepo kwa macho,
You are not having life. You've seen demons with your own eyes.
unaona usiku mtu anakuja kukukalia,
At night you see somebody coming to sit on you.
unapiga nduru, sauti haitoki
You scream, but your voice is not coming out until morning.
mpaka asubuhi, na anaamka anaenda.
And he wakes up and goes.
Hautamani usiku ingie.
You do not desire to have nights.
Huyo mtu alisimama hapo
That person stood there
kunisaidia,
and helped me.
alisimama hapo kunisaidia.
He stood in the gap to help me.
Kwa hivyo niko kwa msingi hiyo.
Therefore, I am on that foundation.
Sitaki kusikia Mungu akikupatia kazi kuombea mtu, anakupatia nguvu,
When God gives you work to pray for somebody, He gives you the strength as well.
na ukikataa, shauri yako, mzigo itarudi kwako.
And when you refuse, that is upon you, that burden will be exchanged to you.
Haya, mtu anasema naongea nini?
Somebody's wondering what I'm saying.
Wakati mwingine ukiwa mgonjwa,
At times when you are sick,
sio kwamba wewe ni mgonjwa, unaenda kupimwa hospitali na kuambia wewe ni mzima.
it's not because you are sick. You go to the hospital, they tell you you are okay.
Kuja kwa madhabahu, waambie Mungu, naombea huyu mtu mgonjwa,
Come to the altar and tell God, I'm praying for this sick person.
mahali yako Bwana uponye, mahali yako Bwana uponye.
Wherever this person is, may you heal him. Where this person is, may you heal him.
Kemea hiyo mapepo, hutaki kujua iko hapo, unaamuka wewe ni mzima.
Rebuke that you do not want to know where it is, and you wake up when you are healed.
Siku moja si nimekuwa mgonjwa siku mbili,
Some time back, I was sick for 2 days.
Ninashangaa. Unajua, sikia, Mwili hii unaweza ugua.
Listen, This body can become sick.
Nikisema nilikuwa mgonjwa, sijakwambia siwezi kuwa mgonjwa.
When I say I'm sick, do not wonder, I can also be sick.
Sasa kuna wengine hapo wako sharp sharp sharp. Na akili zao zinaona miaka 3 mbele. Na kuambia katika mwili hii Biblia inasema tunaweza ugua.
I am telling you, in our body, we can become sick.
Elisha alikufa ugonjwa
Elisha died from a disease.
na akakufa na upako.
And he died with the anointing.
Nani alitumika kama Elisha?
Who was used to the level of Elisha here?
Elisha, Biblia inasema alikufa ugonjwa
The Bible says he became sick and died.
na akakufa na upako.
And he died with the anointing.
Sasa mpaka siku moja jeshi walikuwa naenda vita, mmoja wao akakufa, wakaona shimo hapo, kumbe ni kaburi ya Elisha.
Until some time when the army were in battle and one of them died. And they saw the grave there. It was the grave of Elisha.
Wakatupa huyo,
And they throw this man to the grave of Elisha.
alikutana na upako hapo.
He met the anointing and he resurrected.
Huyo mtu ndiye aliamka.
That person resurrected.
Upako haikufingi.
The anointing never dies.
Upako haikufingi.
The anointing never dies.
Sasa wacha niwasaidie wengine.
Let me help.
Unajua kuna wenye wanasema siku nitakaa hapo tu kwa kiketi ya bishop nitapata upako yako, unadanganya.
They say, the day I sit there, I'll get the anointing. You're lying to yourself.
Usiende kutafuta tabu nyingine huko.
Do not look for other troubles over there.
Niliwakataza power, bado mnaendelea.
I stopped you at Powerhouse, but you're continuing.
Hata chupa za noti zilipotea karibu mbili tatu.
They are not.
Najua kuna mtu tu alilala
I know there is somebody here.
na akaamua amepata upako.
And thought he had gotten the anointing.
Wapi? Upako inaachiliwa na mwenye upako.
The anointing is released by the one who has.
Wacha vitu ya kubahatisha bahatisha.
Stop.
Hata ukikuja hapo tu kama watu wataona, bishop anasimamanga hapo.
You come.
Nataka pia kusimama tu kama yeye.
Just stand here. I want to stand like him.
Paka napokea upako. Hakuna upako unapokea.
I receive. There is no anointing you receive.
Kwenda kusumbua tu keki yangu. Penina, ukipata mtu
When you find somebody
maana naombeanga na kalianga,
where I pray for, where I sit,
ukipata mtu amekaa
when you find somebody seated there, I allow you.
na kuruhusu, toa nje,
Remove that person out.
na sijaruhusu wewe, nimeruhusu Penina.
I have not allowed you, I have allowed only Penina.
Hata unaenda kupata upako wewe,
You're going to get the anointing.
upako na hiyo. Ngoja mwenye ako na upako aongee kuhusu upako.
Wait for the one who has the anointing to speak about it.
Hata hapa tu baba nikapokea upako. Iko watu sasa waliniambia juzi.
There are people who go to Bunyala.
Wanasema hapa ndio Bishop Peter alikuwa naomba yangu.
Here is where he prayed from.
Si ni hapa tu.
It's here.
Kumbe iko watu wamefuata historia, niliombeanga wapi wapi.
There are people who have gone through and they know where I used to pray from.
Wacha kwenda kule na baridi.
Let them go and encounter the cold there.
Pia sio rahisi upate upako hivyo.
It is not easy to get the anointing that way.
Upako, nyenyekea kwa mtu wa upako.
Just humble yourself to the person who has the anointing.
Ndio upate upako.
That is when you will get a portion.
Unafikiria utakuja na kiburi yako ati
Do you think you'll come with your pride?
sema amen.
Amen.
Si hapa tu anasimamanga kwa hii.
He stands here. This
Hii ya left, sio ya right. Ya right utafikiri anasimamanga.
on the left one, not the right one.
Wewe omba uende. Chukua kona yako.
Get your corner.
Omba Mungu ukimaliza uende.
Pray to God, and after that,
Mambo ya mafuta sio wewe.
the things of anointing.
Iweni wajasiri kama simba.
Be as courageous as lion, a lion.
Simba ni mdogo lakini kile namsaidia ni ujasiri.
A lion is small, but what helps it is its courage.
Anafukuza ndovu.
It chases an elephant.
Hey, sema amen.
Amen.
Wakati tunataka kwenda kuomba,
The time that we want to go and pray, I want somebody to be very courageous.
nataka mtu kuwa mjasiri.
Anga yako
If there is somebody torturing you in your realm today, remove that person from there.
leo, toa hiyo mtu hapo, toa huyo mchawi hapo
Remove that witch from there.
mwenye anakujanga usiku akibadilika unasikia ni kama mende zinatembea, kumbe ni watu wameingia.
The one who comes at night. You feel as if,
Toa yeye kwa anga yako.
remove him from your spiritual realm.
Simama.
Be up on your feet.
Kama ulikuja kuchelewa, toa matoleo yako.
If you came late, bring your offering.
Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Mungu wangu, Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Mkono yako.
Lift up your hands.
Kama kuna mtu
If there is somebody
ambaye ameshika anga yako,
who is operating in your spiritual realm, he monitors you.
yani anakumonita tu, naamini Mungu akufungue
I believe that God will set you free.
anga yako ya kazi,
Your spiritual realm, your work, the home, your home.
anga ya boma yako. Asante Bwana. Baba, ninakushukuru. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakushukuru maana unanisikia siku zote. Bwana unanisikia. Haleluya. Bwana unanisikia. Kama kuna mtu hapa ambaye anga yake imekamatwa, anga yako imeshikwa na mwanadamu, mwanadamu anakuhangaisha, haulali, haupati amani kwa sababu mtu ameshika anga yako, kazi yako haupati chochote.
Not sleep, you don't have because somebody is operating in your realm. Your work, you get nothing.
Ninaamini Mungu hukufungua.
I believe that God will set you free.
Shukuru na kushukuru na kushukuru.
Thank you.
Unahangaika kwa sababu anga yako imeshikwa.
You are suffering because your spiritual realm is under captive.
Anga yako lazima ifunguliwe.
It has to be set free.
Rudia hii maombi, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninaamini kwa neno la kuhani, kwa neno la kuhani, kupitia anga hii leo ninafunguliwa.
Bwana Yesu, siku ya leo ninaamini kwa neno la kuhani, kwa neno la kuhani, kupitia anga hii leo ninafunguliwa, nafungua anga yangu, anga yangu, anga yangu.
Nafungua anga yangu, anga yangu, anga yako. Fungua hiyo anga, fungua, endelea, fungua tu anga yako, anga ya watoto wako, fungua.
Anga ya boma yako, anga ya watoto wako, anga ya kazi yako ya mikono. Fungua, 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 fungua ile anga. Mamlaka, chukua mamlaka, chukua mamlaka, chukua mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Nasema anga, anga yako ndio wanakumonita, wanakusukumia magonjwa. Anga yako kataa, anga kataa, kataa. Wale mabaya wanakumonita, wanakumonita, wanakumonita. Katika anga, katika anga, katika anga, kataa. Hey! Hey! Endelea.
Viapo alivyonena, kila viapo alivyonena wakiwa kwa madhabahu yao kule kwa milima usiku wa manane. Baba, katika jina la Yesu ninakanusha hivyo viapo, ninakanusha hivyo viapo, viapo vya vifo vya mapema, viapo ya kubebesha watu magonjwa, viapo ya kubebesha watu roho ya laana, viapo ya kubebesha watu roho ya laana, roho ya kukataliwa. Ninakanusha, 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 ninakanusha hivyo viapo vya wachawi, hivyo viapo vya waganga, leo vinaondoka. Kanusha, kanusha. Kazi yako imefungwa, anga ya biashara yako imefungwa. Mwambie shetani, wachilia anga yangu ya biashara. Hao wachawi wanaachilia, hao waganga wanaachilia, hayo majini yanaachilia, mapepo yanayokuibia pesa, pesa za biashara. Simama kwa uwezo, mwambie shetani, hauna uwezo, hauna mamlaka kwa kazi yangu, kwa kazi yangu unatoka, unatoka, unatoka. Omba, sioni mtu akiomba. Inua kiwango cha maombezi, inua kiwango cha maombezi. Shetani amewatesa na magonjwa, amefunga anga yako, amebebesha watoto magonjwa, amekubebesha magonjwa. Simama kwa neno, mwambie shetani, kupigwa kwake Yesu msalabani, magonjwa ananiwachilia, magonjwa ananiwachilia, mizigo ya magonjwa inaanguka, mizigo ya magonjwa kwa damu mtoto wangu inaanguka. Taja majina yao wote ambao ni wagonjwa, taja popote walipo. Mkono wa Bwana ni moto, mkono wa Bwana una uwezo, unawagusa mahali waliko, wakiwa nyumbani, wakiwa hospitalini, wakiwa safarini. Bwana anawagusa, Bwana anawagusa. Tunakataa roho ya vifo, tunakataa roho ya vifo. Omba, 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 omba. Inua kiwango cha maombezi, inua kiwango cha maombezi kwa jina la Yesu. Kila falme zinasalimu amri kwa jina la Yesu. Wachawi wanasalimu amri kwa jina la Yesu. Agents of Freemason wanasalimu amri kwa jina la Yesu. Huyo malkia wa baharini anasalimu amri kwa jina la Yesu. Vikao vya mapepo vinasambaratika, vinasambaratika. Endelea.
Mitego ambayo ametega, tegua mitego zao, tegua mitego za wachawi, tegua mitego za Freemason, tegua mitego za ajali, tegua, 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 tegua mitego ya magonjwa, mitego ya magonjwa ambayo imeandama familia yako, ambayo imeandama maisha yako, hiyo mitego tegua kwa jina la Yesu, tegua kwa jina la Yesu. Vikao vyao mahali wamefanya vikao, tuma moto. Mahali wamefanya vikao, anza kutuma moto. Mahali wamefanya vikao, vikao vyao vinasambaratika, vikao vyao vinasambaratika, wakiwa baharini, wakiwa angani, wakiwa milimani, wakiwa kwenye nchi kavu. Jehova, mipango yao ninapangua, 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 ninapangua mitego yao, ninatengua, ninatengua, ninatengua vikao hivyo vinasambaratika, vinasambaratika. Gombeza, endelea, gombeza, endelea, endelea kutengua, endelea kutengua, endelea kupangua mipango yao, pangua, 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 pangua yote, anza kutuma moto. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, tuma fire, tuma fire, tuma fire, tuma fire kwenye madhabahu, milimani, kwa anga, baharini, nchi kavu, achilia, achilia. Fungua watoto wako. Haya, inua mikono yako. Anga yako lazima ifunguliwe,
Spiritual realm has to be set free.
lazima.
It is a must.
Unaishi maisha ambayo siyo yako.
You're living a life that is not yours.
Anga yako inafunguliwa,
Your spiritual realm is being set free.
anga ya watoto wako inafunguliwa.
The realm of your children is being set free.
Nasema inafunguliwa, nasema inafunguliwa, nasema inafunguliwa, nasema inafunguliwa, anga inafunguliwa.
I am assuring you it's being set free. It's being set free. I assure you it's being set free. It is being set free. The spiritual realm is set free.
Shetani anaachilia, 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 anaachilia hizo picha, anaachilia.
He is letting it go. He is releasing it. He is releasing it. He is releasing it. He is releasing it. He is releasing those photos. He is letting go.
Elekeza mkono yako mahali ilipo.
Direct your hands here.
Hata kuvuka mwaka jana ulivuka chukuchuku tu,
You just survived narrowly to cross over to this year.
lakini kusudi ya adui ilikuwa ni kukuangamiza.
But the purpose of the enemy was to finish you.
Baba, wale ambaye anga yake imenenewa mauti, anga yako imenenewa mauti, sikia nikuambie mauti, kwa jina hilo la Yesu. Ewe mauti uliyeamshwa kaburini na ukaambiwa utaenda kufa jana, sikia katika jina la Yesu, kama kuna mtu ambaye anga yake inanena mauti, Inanena ajali kila wakati, unaogopa na hofia. Kwisha nguvu. Mahali huko ninakungojea kama hapa. Saa yako ya kufunguliwa ndio hii. Hautakufa hii ajali, hautakufa hii ajali, hautakufa hii ajali, hautakufa hii ajali. Inakuachilia, inakuachilia ajali hiyo, inakuachilia hiyo kifo ya ajali, inakuachilia, inakuachilia. Fire! Kamata huyo Baba, kama kuna mwingine mahali ambaye kifo ya ajali alipangiwa mauti, sikia, sikia. Mwingine ako wapi? Mwingine ako wapi? Mwingine ako wapi? Nyosha mkono yake, elekeza mahali niko, katika jina la Yesu Kristo. Kila kifo, kila roho ambao umepangiwa wakaweka juu yako mauti, inanena ajali, unahofia tu naenda kufa ajali.
Death. Just afraid that you're going to die.
Sikia, katika jina la Yesu ninaamuru, kamata huyo, kamata huyo.
Listen. In the name of Jesus, I command.
Kama kuna mwingine katika jina la Yesu, nyosha mkono yako.
Lift up your hand.
Oh, haleluya! Nakushukuru Roho Mtakatifu, nakushukuru Roho Mtakatifu, nakushukuru Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. I command in the name of Jesus. Hii ajali inakuachilia, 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 ninakukujia, nakukujia. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Nakukujia,